Yes, na leo hii bwana tuna wageni wengi humu ndani ya studio, siona hivyo yani hapo kuna watu wengi umejaa kote kabisa.
Ugeni uliotukuka.
Asante sana. Na kuhusiana nini Dar Construction Expo? Expo ya nini construction? Mambo ya ujenzi.
Yaani kama wewe ni mjenzi, sijui contractor, fundi mwashi, sijui muuza simenti, una warehouse yako huko sijui, inakuhusu sana hii.
Asante sana. Mtengeneza nondo. Unauza toilet za standard kabisa. Unajua bwana, tunavyokuwa tunatengeneza vitu hapa nchini, lengo letu ni kwamba kukidhi soko la hapa nchini, lakini vile vile kupeleka vitu nje ya nchi na watu wengine wafaidike na sisi tufaidike kwa njia ya mauzo. Haya, tunaye anaitwa Mr. Abdel Adam, mmoja mgeni wa kwanza, lakini tuna ma quantity surveyor, watu ambao ni wataalam katika masuala ya ujenzi, wakadiriaji wa majenzi wako ndani ya studio vile vile. Bwana Abdel Adam, karibu sana. Habari za huko uliko?
Huko uliko ni njema, na tuna taarifa njema na nzuri kwa ndugu zetu.
Dar Construction Expo bwana, kwanza ni nini? Lini inaanza, inakuwaje kwaje?
Bana, hii Dar Expo itaanza tarehe 3 mpaka tarehe 5 Novemba, na katika expo hii tunategemea kuwa na construction professionals na mafundi wengine mbalimbali watakuwa pale, lakini pia tutakuwa na wauzaji wa vifaa vya ujenzi, tutakuwa na watengenezaji wa vifaa vya ujenzi.
Watengenezaji, tupe mfano watengenezaji.
Aha. Tukizungumzia watengenezaji tunamaanisha viwanda, wazalishaji kutoka kwenye chembechembe ya mwanzo kabisa.
Tanzania viwanda.
Tanzania viwanda.
Kuna sehemu wanatengeneza tiles hapa, si ndio?
Yes. Hatuzungumzii watu wa tiles tu. Kuna watu wa import, brother.
Vigae hivi, eh?
Kuna watu wa import vigae kutoka Spain, kutoka Turkey, Spanish tiles zipo.
Spanish tiles. Zipo.
Tutakuwa na watu kutoka Turkey, tutakuwa na watu kutoka China watakuwa kwenye maonyesho yetu.
Kwa hiyo kama kuna nyumba unaifanyia ujenzi, unaifanyia finishing au una mradi mkubwa. Unajua sasa hivi serikali imeingia kwenye miradi mingi sana.
Yes.
Ni fursa nzuri sana ya kuonyesha bidhaa zako, lakini sasa mbona ni mapema sana hii Novemba hii, afu tuko Septemba mwishoni hapa, vipi?
Unajua brother, tumepata changamoto moja kwamba baadhi ya watu wengi wana ile fikra kwamba wanaweza katoka hapa kwenda nje kutafuta vifaa. Sasa sisi katika maonyesho haya tunawaletea watu ambao wanaweza kupata hivyo vifaa hapa hapa Tanzania.
Okay.
Yes.
Yaani unarahisisha ule mzunguko ya kwamba usihangaike sana ukatumia hela nyingi sana. Utashangaa gharama ambayo unatumia kwenye kusafiri kwako na malazi yako sijui na nini, unaongezea mzigo.
Asante.
Si ndio hivyo?
Sahihi kabisa.
Mimi na ndugu zetu fulani wanatoka Kongo ambao wakija Tanzania ndio wanataka kununua vifaa vya ujenzi huku. Kwa hiyo ni muda mwafaka hata yeye kuja, si ndio?
Sahihi kabisa. Na hapa tunawakaribisha watu kutoka nchi mbalimbali.
Ala.
Hata hivyo tuna watu wengi sana kutoka nchi za nje. Tuna watu kutoka South Africa, Nigeria, Uganda, Kenya. Wote tutashirikiana nao katika swala hili la expo ili iweze kufanyika vyema.
Ah, my brothers and sisters from Niger, they are coming here.
Bana, hawa waonyeshaji labda mnategemea waonyeshaji wangapi na kuna vipengele vya aina gani? Kwanza kategori za waonyeshaji ni zipi na mnatarajia kuwa na waonyeshaji wangapi, idadi yao?
Okay. So far tunategemea kuwa na waonyeshaji zaidi ya 200.
Okay.
Okay.
Hawa tunazungumza watu watakaokuwa na mabanda kwa ajili ya maonyesho.
Exhibitors.
Yes, exhibitors zaidi ya 200.
Nafasi bado zipo za kupata
Nafasi yes, zipo, lakini tunawahasa watu wawai kwa sababu nafasi zilizobaki ni chache. Yes, zilizobaki ni chache.
Okay. Uzuri ni kwamba tuko na quantity surveyor. Kwa Kiswahili nilikuwa sijui inaitwa wakadiriaji majenzi. Yaani hao ni watu ambao wakati wa kupima jengo au kujenga jengo lako, wale ambao wanachora mchoro ni watu wengine. Wanaokuambia mchoro wako ili ukae vizuri lazima uwe na vifaa hivi hapa. Kama ni sementi, mifuko kadhaa. Kama ni matofali, haya hapa. Kama ni insulin, hii, afu gharama zake ni hizi hapa. Yeye anaitwa Dr. Nyamagere Gladys Sospita. Dr., karibu sana.